Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimeweza tena kukutana kwa mara nyingine tena na mwimbaji wa muziki wa Injili, lakini yeye huwa anaimba kitofauti kidogo, na ni muziki anaofanya unapendwa sana kutokana amechanganya na mahadhi ya kimwambao. Anaweza kuweka taarabu lakini ni nyimbo ya Injili, ukisikiliza ni maneno ya Mungu, yanakuamsha ulipo, yanakurekebisha, yanafanya mambo fulani. Na leo tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye. Ana jambo lake lingine kubwa tu, licha ya kwamba tushakufanya naye mambo ya muziki anaofanya, lakini ana kitu fulani ambacho ataweza kukiweka mpenzi mtazamaji ukakifahamu. Niko naye hapa Mama Juvenalist. Habari mama?
Salama, habari ya kwako?
Salama, vipi hali?
Salama, nafurahi kukuona.
Na mimi pia
Ofisi zetu za Madora TV.
asante. Na hongera, naona bado kazi zinaendelea kufanya vizuri.
Ya, kazi zinaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Mara mwisho ulikuwa unafanya uzinduzi wa album na kulikuwa kuna onyesho la mavazi.
Onyesho la mavazi.
Liliendaje?
Namshukuru Mungu, kila kitu kilienda vile ambavyo nilikuwa napanga. Kwa kweli namshukuru Mungu, siku ilikuwa njema na watu waliweza kuona kile ambacho nilikuwa nimekiandaa. Ndiyo.
Na sasa hivi toka umeanza kukiweka wazi kuhusiana na muziki wako, labda mapokeo yamekuwaje?
Mapokeo ni makubwa kwa sababu watu wanafuatilia mziki wangu na wanapenda. Na pia kinachonitia moyo kwa sababu ninapata mialiko mbalimbali makanisani, kwenye mikutano. Kwa kweli nashukuru Mungu. Kwa hiyo naona kwamba kile kitu ninachokifanya kumbe watu wanakipokea vizuri.
Unapopata mialiko kanisani, labda upate ugumu fulani, kwa sababu kuna mwingine anasema sasa taarabu, na wakati huo watu wamechukulia taarabu ni muziki fulani hivi.
Hapana, taarabu, gospel taarabu watu wanapenda sana. Ni wachache ambao wanaona labda kwamba sio rasmi kwenye gospel, lakini amini Mungu kwamba gospel taarabu ina mashabiki wengi na wengi wanaipenda, wengi na wabariki, na wapo watu wameokoka kupitia uimbaji wangu wa gospel taarabu. Yeah.
Hapa leo tumeweza kufika kwenye ofisi za Madora na tunataka tumwambie mpenzi mtazamaji wa Global TV leo kuna nini na kitu gani ambacho na umekiandaa.
Leo kwa kweli ni siku special sana kwetu Madora TV kwa sababu tulikuwa tumekiweka maalum kwamba tukifikisha subscribers 10,000 tutakata keki. Na kweli wiki iliyopita tulitimiza lile lengo ambalo tulikuwa tumeliandaa, na siku ya leo kwa kweli tumeandaa chakula kizuri kabisa na tutakata keki kwa kumshukuru Mungu kwa kututimizia lile ambalo tulikuwa tunalitamani, na tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutusimamia Madora ili tuweze kufika ile sehemu ambayo nyinyi mmefika na pengine kuwazidi. Yeah, maana tunajifunza kila kitu kutokana na wenzetu. Ndio, kwa hiyo tumeandaa keki, lakini pia tutakuwa na chakula. Na pia tutafanya maombi kidogo ya kumshukuru Mungu na kuwashukuru marafiki zetu wote, na tunaomba watu wote waendelee kufuatilia Madora TV. Mwaka huu unaanza, tuna vitu vingine vipya vizuri kabisa ambapo tutakwenda kuwapa furaha na raha watazamaji wa Madora TV.
Pia kwa faida ambayo ya watazamaji ambao wengine wanaweza kawa hawajaingia bado Madora TV, labda kuna nini na nini?
Madora TV tuna vipindi tofauti tofauti vingi sana, vipo vya kijamii, ziko burudani, ziko interviews mbalimbali za watu tofauti tofauti. Lakini mwaka huu unavyoanza tuna malengo mengine mapya kabisa ambapo watakwenda kuyaona hivi karibuni.
Okay.
Ndio.
Mimi naomba nikupongeze kwa sababu mmepiga hatua kubwa, na kuwa na watu 10,000 wanaoangalia sio jambo dogo. Na kingine labda katika sherehe fupi yako ya leo, kuna mmoja wa watu ambao wapenzi wa vipindi vyao mmewaalika.
Yeah, tuna mashabiki zetu wa nguvu kabisa ambapo baadaye nafikiri watafanya interview na wao, utaona wataongea, wataongelea Madora ilikoanzia na hapa ilipofika. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga.
Madora TV kama Madora TV labda ina TV tu au kuna kitu kingine?
Madora TV ni online TV, lakini tuna malengo baadaye ya kuwa kitu kingine tofauti kabisa, kitu kikubwa. Lakini kampuni ya Madora tuna vitu vingi tunafanya. Tuna studio ambayo tunafanya audio na tunafanya video. Lakini pia kama unavyojua tuna design nguo za aina mbalimbali, tunashona nguo za aina tofauti. Lakini pia Madora tuna TV na tuna saluni, lakini sisi ni wajasiriamali, ni wasindikaji, tunafanya yani vitu vingi sana. Yeah.
Mimi naomba nikushukuru.
Asante sana. Karibu sana Madora TV. Tunaomba muendelee kutuunga mkono nyinyi ambao mmepiga hatua, msituache sisi wachanga ili na sisi tuweze kufika ile sehemu tunayotamani.
Haya, msijali.
Asante sana.
Haya, shukrani Asante.
kwa kututembelea.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.